Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
I could not bear to repeat the mistake of yesterday.
Siwezi kuthubutu kurudia kosa la jana.
So let's pray.
Kwa hiyo tuombe.
Loving Father, we give you glory and honor.
Baba mpendwa, tunakupatia utukufu na heshima.
We feel great
Tunajisikia vizuri
in the closing of the history of this world,
katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu,
making us special people
ukitufanya sisi watu maalum
that you are expressing your mind in.
kwamba wewe umekupendeza kuelezea nia yako kwetu.
We thank you for this privilege.
Tunakushukuru kwa majaliwa haya.
Lord, you've always promised
Bwana, mara zote umeahidi
whenever there will be two or three people
popote kutakuwa na watu watatu au wawili ambao wanakuhitaji na wewe utakuja.
who are in need of you, you will come down. And if there is any time
Na kama kuna wakati wowote ambao tunakuhitaji wewe zaidi, Bwana Mungu wetu ni sasa, kwa sababu kila ishara
that we need you most, Lord God is now. For every sign is ripe that this world is in danger.
inaonyesha sasa kwamba ulimwengu huu upo hatarini, na neno lako linatufundisha
And your words teach us that even the creation is groaning,
hata maumbile nao yanaugua,
waiting for manifestation of your sons and daughters.
yakingojea madhihirisho ya wana na binti zako.
And at the right time we are here, Lord,
Na katika wakati sahihi tupo hapa Bwana,
requesting for your empowerment
tukiomba kwa ajili ya kutiwa nguvu, kutupatia sisi lile ono, kuwa na ushindi na msimamo,
to give us the vision to have a breakthrough, stand, and then prophesy again on this earth.
na ndipo tutabiri tena au kutoa unabii tena kwa ajili ya ulimwengu huu.
We subject this service into your hands, Lord God.
Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako Bwana.
Begin it with us, Father,
Anza na sisi Bwana,
and take us high
na ututwae juu kwa ajili ya heshima na utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo mwenye nguvu.
for your honor and glory in Jesus Christ's mighty name. Amen.
Amen.
Let's sit down for a while.
Hebu tuketi chini kwa wakati.
Yeah, share with me greetings from my wife and the church back in Uganda.
Nazifikisha salamu kutoka kwa kanisa langu na mke wangu kutoka Uganda.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And maybe another thing I can add here
Labda jambo lingine naweza nikaongeza hapa.
is that sometimes we travel,
Unajua wakati mwingine tunasafiri
and when we stand this side,
na tunaposimama upande huu
so many of you sit that side.
na wengi mmekaa upande huo,
It becomes hard for us to identify each one.
inakuwa ni vigumu kwetu kumtambua kila mmoja.
Yet by good luck,
Hata hivyo ni kwa bahati njema,
as long as we are still alive,
kwa sababu bado imadi tu bado tuko hai, tunaweza kukutana.
we may meet. So anytime you spot me
Kwa wakati wote utakaponiona mahali
and I fail to recognize you,
na nikashindwa kukutambua
I request that you come close.
na kuomba kwamba wewe tu uje unikaribie, sisi ni ndugu na dada.
We are brothers and sisters. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
And I trust this is the end of our services for this meeting.
Nami naamini kwamba hii ni ibada ya mwisho kwa ajili ya mikutano hii.
I didn't expect that at these times when I would speak something,
Nami sikuwazia kwamba katika wakati huu ndio ningenena jambo fulani
after great things have been spoken.
baada ya mambo makubwa kuwa yamenenwa.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
It is never easy
Unajua haijawahi kuwa rahisi
after great things have been spoken
baada ya mambo makubwa kuwa yamenenwa
and you come up.
na wewe uje.
Therefore, I'll need your great prayer.
Kwa hiyo mimi nitaomba maombi yenu makubwa.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Yesterday, my brother in the afternoon,
Jana ndugu yangu mchana,
Brother Abraham had
ndugu Abraham
said I finished what I was speaking about yesterday. Said I speak what I was speaking about yesterday.
aliniambia kwamba niendelee kuongea kile nilichokuwa nakiongea jana,
But I felt like no,
lakini nikajisikia kama hapana,
I will speak tomorrow, which is today.
nitanena hiyo kesho ambayo ndio leo.
Now, when he spoke in the morning,
Sasa alipohubiri asubuhi,
right away as I come now,
Hasa moja kwa moja kadri nilikuwa nikija sasa,
already the Spirit of God has given me a change of mind.
tayari Roho wa Mungu ameshanigeuza nia yangu tayari.
Not now the other one.
Sasa sitaendelea na ile nyingine.
He has perused through all of that one.
Ameondoa yote hiyo.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So we are going to see something extra.
Kwa tutasema jambo lingine zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
All to the glory of God. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So let's stand for a word of prayer, or rather the reading of the scripture.
Hebu na tusimame kwa ajili ya kusoma kwa maandiko.
We shall Book of Joshua chapter 24.
Kitabu cha Joshua sura ya 24.
We shall read about three scriptures.
Tutasoma maandiko matatu,
Verse 15
mstari wa 15
to 18.
mpaka 18.
And if it seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve. Whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
And the people answered and said, God forbid that we should forsake the Lord to serve other gods.
Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mwingine.
For the Lord our God, he it is that brought us up and our fathers out of the land of Egypt, from the house of bondage, and which did those great signs in our sight, and preserved us in all the way wherein we went, and among all the people through whom we passed.
Kwa maana Bwana Mungu wetu ni yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka katika nchi ya Misri, kutoka katika nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara hizi kubwa mbele za macho yetu na kutulinda katika njia ile tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao.
Is a miracle working God.
Ni Mungu atendaye miujiza.
We are seeing part of the supernatural.
Nanyi mnaona sehemu ya yale ya kimbinguni.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And then the book of Judges, chapter 2,
Ndipo kitabu cha Waamuzi sura ya 2
verse 7 to 12.
mstari wa 7 mpaka wa 12.
And the people served the Lord all the days of Joshua and all the days of the elders that outlived Joshua, who had seen all the great works of the Lord that he did for Israel.
Na watu hao wakamtumikia Bwana siku zote za Joshua na siku zote za hao wazee walioenenda katika siku zao baada ya Yoshua, hao waliokuwa wameiona hiyo kazi kubwa ya Bwana, kazi kubwa ya Bwana yote aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
And Joshua the son of Nun, the servant of the Lord, died, being 110 years old.
Kisha Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Bwana akafa, naye alipata umri wa miaka 110.
And they buried him in the borders of his inheritance in Timnath-heres, in the mount of Ephraim, on the north side of the hill of Gaash.
Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath-Heresi katika nchi ya vilima ya Efraimu upande wa kaskazini wa mlima wa Gaash.
And also all the generation were gathered unto their fathers, and there arose another generation after them, which knew not the Lord, Nor yet the works which he had done for Israel.
Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hakikuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
And the children of Israel did evil in the sight of the Lord and served Baal.
Na wana wa Israeli wakafanya yaliyokuwa maovu machoni pa Bwana, nao wakawatumikia Mabaali.
They forsook Lord God, their fathers, which brought them out of land of Egypt, and followed the other gods of the gods of the people that were round about them, and bowed themselves unto them, and provoked the Lord God to anger.
Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewatoa kutoka katika nchi ya Misri, wakawafuata miungu mingine na baadhi ya miungu ya watu waliokaa karibu nao pande zote, wakajinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana akaghadhibika.
So after Joshua, they lose the vision.
Kwa baada ya Joshua wakapoteza lile ono.
And Joshua is a symbol of Holy Ghost.
Na Joshua ni mfano wa Roho Mtakatifu.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
When the Holy Ghost is not there, the trend is definitely lost.
Wakati ambapo Roho Mtakatifu hayupo, hakika mwendo wote umepotea.
Lastly, we are reading Joel chapter 1, verse 2 to 4.
Mwisho tusome Joeli sura ya kwanza mstari wa 4.
Verse 2 to 4.
Mstari wa 2 mpaka wa 4.
Hear this, you old men, and give ear, all you inhabitants of the land. Here has this been in your days, or even in the days of your fathers? Tell your children of it, and let your children tell their children, and their children other generation. That which the palmer worm has left has the locust eaten, and that which the locust has left has the cankerworm eaten, and that which the cankerworm has left has the caterpillar eaten.
Sikizeni haya enyi wazee, sikizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo hayo yamekuwa katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Levukeni enyi walevi, mkalie, mkapige yowe, ninyi nyote mnywao divai, kwa sababu ya divai mpya, maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Amen.
Amen. May the Lord add blessing the reading of his word.
Mungu aongeze baraka kusoma kwa neno lake.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
What can we say in the morning service?
Tuseme nini kuhusu ibada ya asubuhi?
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So great.
Ilikuwa kuu sana.
Only that I would say that was enough. Let's just close.
Ningesema tu hiyo inatosha, hebu tufunge.
But I'm not the host.
Lakini mimi sio mwenyeji.
And I had to say,
Nami napaswa kusema,
I can't be disobedient to the heavenly vision
nami siwezi kuasi lili ono la mbinguni
that I must stand.
kwamba napaswa nisimame.
So we have read our scriptures.
Nasi tumesoma maandiko yetu,
We read Joshua having the vision to serve the Lord.
tumeona kwamba Yoshua alikuwa na ono la kumtumikia Bwana,
And he inspires a generation.
naye anashawishi kizazi.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai,
That knew God and stood with God according to his vision.
ambao walimjua Mungu na kusema na Mungu kulingana na ono la Mungu.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
So Joshua had a way of putting something into the people.
Kwa hiyo Yoshua alikuwa na namna ya kuweka jambo fulani ndani ya watu.
Now, certain things come to us genetically.
Sasa mambo fulani yanakuja kwetu kupitia jini zetu au vinasaba vyetu.
They are passed on to us.
Zinapitishwa kutufikia sisi.
Their natural genetics and their spiritual genetics.
Sasa vipo vinasaba vya kimwili na vinasaba vya kiroho.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Natural genetics are not good for a believer.
Sasa vinasaba vya kimwili sio vizuri sana kwa mwamini.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
It has a carnality.
Kwa sababu vina mambo mengi ya kimwili.
But the spiritual genetics are so nice for a believer,
Lakini vinasaba vya kiroho ni vizuri sana kwa mwamini,
for they look forward the character of spiritual things.
kwa sababu vinashawishi sana kuitazama ile tabia ya Kristo.
And that's what Joshua was putting in the people.
Kwa hicho ndicho Joshua alikuwa akiweka ndani ya watu.
But the Bible says, after Joshua's death, when Joshua is not there,
Lakini Biblia inasema baada ya kifo cha Joshua, wakati Joshua hayupo sasa,
then people are now serving different God. They are in evil, they are in sin, and once again.
ndipo watu wanatumikia Mungu mwingine sasa katika uovu, katika dhambi kwa mara nyingine tena.
So I'm speaking this evening about transmission of prophetic generational visions.
Kwa hiyo nanena jioni ya leo kusafirishwa, kupokezanwa kwa maono ya kinabii kwa kizazi kingine.
Praise be the living God.
Amen.
Transmission
Kupokezana
of prophetic generational visions.
kwa maono ya kinabii ya kizazi.
Now, the word transmission
Neno kupokezana
comes from the word transmitter.
linatoka kwenye neno kusafirishwa.
Now, transmitter is a source where an information comes from.
Sasa kile kinachosafirisha ni chanzo cha hiyo taarifa,
And then it sends to the receivers.
na ndipo kinasafiri kumfikia yule mpokeaji.
In a scientific view,
Katika ono la kisayansi,
transmitter
kisafirishaji au kinachorusha
is called a radio.
kinaitwa redio.
I trust in Dar es Salaam here there are so many radio stations.
Nimeona hapa Dar es Salaam kuna station nyingi za redio.
FM this and that, FM this and that.
Kuna FM hii, FM hii,
Yeah, those are called radio transmitters.
Hizo zinaitwa vituo vya usafirishaji wa mawimbi ya redio.
They send information to the small things we call radio, yet it's not called radio. So the language has messed there.
Wanatuma mawimbi kwenye vifaa vidogo tunavyoviita redio, lakini hata hivyo sio redio, ila tu ni kwamba tu lugha ndio imetufikisha hapo.
Language has messed itself there. These small ones that we have
Hivi vifaa vidogo tulivyo navyo
are called receivers.
vinaitwa vipokezi,
They receive from the transmission,
vinapokea kutoka kwenye chanzo ambao ndio kituo cha redio.
which is the radio center. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So there is the sender and there is the receiver.
Kwa kuna mtumaji na mpokeaji.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Now you know this, the transmitter,
Sasa unajua yule anayetuma ile redio ile
that radio is catered for maximumly,
imetengenezwa irushe kwa ukubwa,
is serviced maximumly,
na huwa inarekebishwa au inarekebishwa kwa ukubwa sana au kwa mara nyingi sana, ili kwamba isiweze kuzima.
that it doesn't break down. But many times, the problems with the receiver down here.
Lakini mara nyingi shida ya hiki kifaa kidogo cha kupokelea,
For at times, the way we keep these receivers,
kulingana na jinsi ambavyo tunavitunza hivi vipokezi vyetu au ving'amuzi, vinakuwa vinaharibika haribika kwa sababu nyingi nyingi.
they get infected under so many factors. Sometimes rats eat the wires.
Wakati mwingine unakuta panya amekula waya.
Sometimes you keep it badly off and there is a rust inside.
Wakati mwingine unaweka vibaya na unakuta kuna kutu mle ndani.
And then sometimes the small battery that can energize it is not there, is weak.
Wakati mwingine unakuta ile betri ndogo ambayo inaiwasha hiyo redio imeisha.
So There are faulty factors down here.
Kwa hapa kwenye hiki kifaa kidogo kuna vitu vingi vya kufanya isifanye kazi.
Our message
Lakini ujumbe wetu
is from a reliable source.
ni kutoka katika chanzo cha kutegemewa.
We are in the days of the voice of the seventh church age angel.
Tu katika siku ya sauti ya malaika ya sauti ya malaika wa saba.
That's a reliable source.
Hicho ni chanzo cha kutumainiwa.
It's a message from God.
Ni ujumbe kutoka kwa Mungu.
It's a message from throne of grace.
Ni kutoka katika kiti cha enzi cha rehema.
It's God himself, the message of the hour.
Ni Mungu mwenyewe, ujumbe wa saa.
Where is the problem?
Shida iko wapi?
That the supernatural cannot be done.
Kwamba yale ya kimbinguni hayawezi yakatendeka.
Where is the problem?
Shida iko wapi?
That people don't grow.
Watu hawakui.
Where is the problem?
Shida iko wapi?
That people don't stand.
Kwamba watu hawasimami.
Where is the problem?
Shida iko wapi?
That the faith is lacking.
Kwamba imani inakosekana.
The weakness is within the receiver.
Na ndipo sasa udhaifu ndio upo kwenye hiki kipokezi.
Praise be the living God.
Utukufu wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
God has a sure message
Mungu anao ujumbe wa hakika
for us in these closing days of history,
wakati wa siku zetu za kumalizika kwa historia,
knowing that this message,
akijua kwamba ujumbe huu wakati utakapotuingia utafanana
when it enters us, it is compatible and containing everything
na utakuwa umebeba kila kitu
that we need in the works of life today.
ambacho tunahitaji katika maisha yetu mengi leo.
It's a tested message
Ni ujumbe uliojaribiwa ambao unaweza ukafukuza
that can override the gates of Laodicean age.
hali ya kanisa la Laodikia.
It overrides the prophesied day of Noah, which is here.
Unaweza ukafukuza siku zilizotabiriwa za Nuhu ambazo ziko mahali hapa, utasukuma mbali
It overrides the days of Noah, which is prophesied now here.
siku za Nuhu ambazo zimetabiriwa wakati huu
And what were in those days?
na kile kilichokuwa katika siku zile,
Sinful elements.
chembe chembe za dhambi, na siku hizo ziko hapa.
And the days are here. The only remedy for those days
Na dawa pekee kwa ajili ya siku hizo ambayo inaweza kutubakisha sisi hai tukiwa na uvuvio halisi na ono
that we can remain alive with the true inspiration and the vision is to sanctify ourselves,
na kujitakasa wenyewe na kutuhesabia haki wenyewe.
is to justify ourselves. That means we are working on the receivers
Hiyo inamaanisha kwamba tunatendea kazi vipokezi ili tuweze kupokea kutoka katika yule mtumaji,
to receive from the transmitter that the purpose of this message
ili kwamba kusudi la ujumbe huu lidhihirishwe katika maisha yetu.
is manifested in our lives. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
I want to show you my own experience here.
Nataka niwaonesheni uzoefu wangu hapa.
When I was leaving, Brother Abraham called me.
Wakati nilipokuwa nikiondoka, ndugu
I came to Kampala on a Monday.
Abraham alinipitia, nikaja Kampala
On a Monday in the evening.
Jumatatu jioni.
And my daughter-in-law, my son's wife, was already paining for she was expecting.
Na mkwe wangu, mke wa mwanangu, alikuwa tayari yuko katika uchungu, alikuwa akitegemea kujifungua.
So the young man drove me to airport.
Kwa hiyo yule kijana akanipeleka kule uwanja wa ndege.
But when we were reaching, then the wife called him that, hey, there's a problem, she's not feeling okay now.
Lakini tulipokuwa tukifika pale, ndipo mke wake akampigia. Anasema, kuna shida kwa sababu sijisikii vizuri sasa.
I said, turn the car and go back.
Nikamwambia wewe geuza gari urudi.
And then he said, you know, if it will be alarming, you will get the second information.
Akasema hapana, kama itakuwa imezidi atanitafuta tena.
And then we went.
Ndipo tukaendelea.
And on Tuesday, we are flown here.
Na Jumanne tukafika hapa.
Kumbe after me, the young boy took that woman to the hospital.
Kumbe baada ya mimi yule kijana alimchukua yule
Binti.
alimpeleka yule binti hospitali.
But the pain has persisted.
Lakini uchungu uliendelea.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Now, yesterday, you can imagine from Monday.
Sasa jana unaweza ukawazia tangu Jumatatu.
Yesterday is Saturday.
Jana ilikuwa Jumamosi.
So he sent me a message
Kwa akanitumia mimi ujumbe
as we are coming here to preach.
kwamba tulipokuwa tukija hapa kuhubiri,
I had already got the bag in my hand to come.
nilikuwa tayari na begi mkononi mwangu kuja.
He sends the message at around 7 past 9.
Akasema wakati saa moja dakika 9,
9, 7 minutes past 9.
saa moja dakika 9, saa 3 na dakika 9,
He said, God bless you, Daddy.
Mungu akubariki baba.
We are now in serious labor pain.
Tuko sasa katika uchungu kweli kweli, utuombee.
Pray for us. Praise be the living God. So I holded my bag.
Kwa hiyo nikashika begi langu,
I sent back a message of prayer.
nikamtumia ujumbe wa maombi yangu.
I said, may the great mighty hand of God handle the delivery services now, now.
Nikasema, ebu mkono wenye nguvu wa Mungu ushikilie huduma za kujifungua hivi katika jina la Yesu Kristo hivi sasa.
Then by 22 minutes past 1,
Ndipo saa 7:22 tulipokuwa hapa,
when we were here, quickly he sends a message.
haraka akatuma message.
He said, thank you for your great prayers.
Sema asante kwa maombi yako makuu,
We have been blessed with a bouncing baby.
tumebarikiwa na mtoto mwenye afya.
Praise the be the living God. Now, when I went back to where we accommodated,
Kwa niliporudi sehemu ambayo tulikuwa tunakaa hotelini, ndipo tulipata sasa habari yenyewe
is when we get the details that the doctors are even surprised and they are saying, what has happened?
kwamba hata madaktari wenyewe wanashangaa kitu gani kimetendeka,
Because the condition in which my daughter-in-law went,
kwa sababu hali ambayo yule binti yangu, mke wangu alivyoenda hospitali,
they were taking now her to the theater for operation.
kwa sababu walikuwa wanampeleka sasa katika chumba cha upasuaji.
Women know it better, me, I don't know.
Wanawake wanaijua hiyo vizuri, mimi sijui
That the science is that when that time comes, the baby has to change the head.
kwamba sayansi inasema kwamba wakati unapofika yule mtoto anatakiwa kuwa amegeuka tayari,
But this baby didn't change.
lakini huyu mtoto hakubadilika, hakugeuka.
So, because of the power of this prayer, the authority of God, the change didn't mean anything.
Sasa kwa sababu ya nguvu ya maombi haya, mamlaka ya Mungu, kutokubadilika au kubadilika haikumaanisha chochote.
The baby had to come anyhow.
Mtoto alipaswa kuja hata hivyo,
First, putting out the legs.
akatoka akaanzisha miguu, anatoka.
And then the doctors are saying it is not a case that they have ever seen.
Na wadaktari wakasema hatujawahi kuona namna hii.
And this is the God we are serving.
Na huyu ndiye Mungu tunayemtumikia.
This is the God who is a game changer in every situation.
Na huyu ndiye Mungu ambaye yeye anabadilisha mchezo katika kila hali.
Now Joshua had to perceive
Sasa Joshua alipaswa kutambua
that me and my house,
kwamba mimi na nyumba yangu
we shall serve this God.
tutamtumikia huyu Mungu.
He knows the strength, the ability, the power of this God.
Alijua nguvu na uweza na nguvu za huyu Mungu.
And this is what is the others also got inspired from.
Na hili ndio wengine wakapata uvuvio kutoka kwa Joshua.
And then, Book of Joel says, let this be a generational message.
Na ndipo katika kitabu cha Joel inasema, hebu huu uwe ujumbe wa vizazi na vizazi.
Children, tell your children, and the children tell their children, and children tell their children.
Watoto waambie watoto wao, na watoto wao waambie watoto wao, na watoto wao waambie watoto wao.
Praise the be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a generational salvation.
Kwa ni wokovu wa vizazi.
It shouldn't die with us elders.
Haipaswi ife na sisi wazee.
It has to go to the generation that is coming.
Inapaswa iendelee kwenye kile kizazi kinachokuja.
If Jesus ever tarries,
Kama Yesu akichelewa,
but how do we put this into the young generation?
lakini sasa tunawekaje hili katika kizazi cha vijana?
Praise be the living God. If we have come to this salvation,
Utukufu kwa Mungu aliye hai. Kama tumekuja kwenye wokovu huu,
is our life able to change the lives of other people?
je, maisha yetu yanaweza kubadilisha maisha ya watu wengine?
Is our life able to change the life of our own children?
Je, maisha yetu yanaweza kubadilisha maisha ya watoto wetu wenyewe?
That the lives of the children also change the lives of their children.
ili kwamba maisha ya watoto wetu yabadilishe maisha ya watoto wao.
Because the prophet said influence is dynamic.
Kwa sababu nabii anasema ushawishi unaambukizana.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Nampenda Bwana.
Amen.
Amen.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So now we see the difference between the children who were born in Egypt and the children who were born in the jungles and the children who were born in the promised land.
Kwa hiyo sasa tunaona tofauti kati ya watoto ambao walizaliwa kule Misri na watoto ambao walizaliwa hapa katika jangwa na watoto ambao walizaliwa katika nchi ya ahadi.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
We have reached a generation which is not seeing any value in this message.
Tumefikia kizazi ambao hakioni thamani katika ujumbe huu.
The young people are not seeing the value in this message
Vijana hawaoni thamani katika ujumbe huu
because they didn't see what happened in Egypt.
kwa sababu hawakuona kile kitendeka Misri.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah. And when they are born in the jungles,
Haleluya. Na wakati wamezaliwa hapa katika jangwa,
the jungle has a spirit.
na hili jangwa lina roho,
And the spirit in the jungle
na roho ya porini
is what I can call the church age spirit.
ndio kile nachokaita roho ya nyakati za makanisa.
In the church age spirit today,
Ni roho ya nyakati za kanisa leo.
there is pulling one another.
Kuna kuvutana mmoja kwa mwingine,
There is insulting one another.
kuna kutukana mmoja kwa mwingine, kuna kuchukiana mmoja kwa mwingine, kuna kusengenyana mmoja kwa mwingine, kuna kuharibu mmoja kwa mwingine.
There is hating one another. There is backbiting one another. There is destroying one another. That is a jungle spirit.
Hiyo ni roho ya porini.
But the people who were in Egypt,
Lakini watu wale waliokuwa kule Misri ambao waliona hatari
who saw the dangers that the world in Egypt had put on them,
ambao ulimwengu wa Misri ulikuwa umeweka juu yao,
and when God sent his grace,
na wakati Mungu ametuma neema yake
Prophet Moses, hallelujah, to impact an exodus.
Nabii Musa, haleluya, kuweza kusababisha kutoka, utukufu wa Mungu aliye hai,
Praise be the living God. To take these people to the promised land.
kuwachukua watu mpaka nchi ya ahadi.
They knew what they passed through.
Walijua kile walichopitia,
They knew where they were going.
walijua kule wanaenda,
They knew the destination of this journey.
walijua kikomo cha safari hii.
There is no more joking now in it.
Hakuna sasa utani tena,
There is no more coming back now.
hakuna kurudi nyuma tena,
There is no more wasting time now.
hakuna kupoteza muda tena.
Praise be the living God.
Utukufu wa Mungu aliye hai.
We have to persist.
Tunapaswa kudumu, tunapaswa kung'ang'ania, tunapaswa kung'ang'ania
We have to persist. We have to persist until we pass over the jungle spirit.
mpaka tuvuke hii roho ya porini, roho ya kuvutana moja kwa mwingine, roho ya kusengenyana moja kwa mwingine, roho ya kugombana na kupenya mpaka tufike nchi ya ahadi.
The spirit of pulling one another. The spirit of backbiting one another. The spirit of fighting. And then penetrate until we reach the promised land. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Even when Joshua was coming to take up this commission, after the first leader of Exodus,
Hata Joshua wetu alipokuwa anakuja kuchukua agizo hili baada ya Musa kusababisha kutoka, utukufu wa Mungu aliye hai,
praise be the living God, when Moses had died,
wakati Musa amekufa,
God didn't bring in any other messenger.
Mungu hakuleta mjumbe mwingine.
Praise be the living God.
Utukufu wa Mungu aliye hai.
After Moses is gone,
Baada ya Musa kuondoka,
he didn't bring in any other messenger.
hakuleta mjumbe mwingine.
But what is happening today?
Kile kinatendeka leo
After Brother Branham was going to glory,
baada ya ndugu Branham kwenda utukufuni,
you hear of 7, rather 8 church messenger.
unasikia mjumbe wa kanisa la 8.
Everyone wants to come as a messenger
Kila mtu anataka kuja kama mjumbe wa ujumbe huu.
of this message. The seventh, the eighth one, the ninth one, either the 10th one.
Yule wa 8, wa 9, wengine wa 10.
Praise be the living God.
Tukufu wa Mungu aliye hai.
There are many messengers who have come up
Kuna wajumbe wengi waliojitokeza baada ya ndugu Branham, wanasema kwamba wao ndio watu.
after Brother Branham and said they are the people. But you see, Brother Branham, the leader of the Exodus today,
Unaona, ndugu Branham kiongozi wa kutoka leo anapo mahali,
has a position. He is the seventh church age angel.
yeye
Messengers that are coming up, where is their position?
Sasa hawa wajumbe wengine ambao wanakuja sasa, mahali pao ni wapi?
In the written scriptures, the position is not there.
Katika maandiko yaliyoandikwa ile nafasi haiko pale.
So anything that has no backing from the scriptures
Kwa chochote ambacho hakina kuungwa mkono kutoka katika maandiko ni uongo wa Ibilisi.
is a lie of the devil. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So he brings in Joshua
Kwa anamleta Joshua na anatoa agizo kwa Joshua na anasema, kama nilivyokuwa na Musa, kama nilivyokuwa na Musa, nitakuwa na wewe, na amri ambayo nimempa Musa
and he gives a commission to Joshua. And he said, as I was Moses, as I was with Moses, I will be with you. And the commandments that I gave you Moses should never depart in your hands.
hazipaswi kuondoka mikononi mwako na mikononi mwako.
So the works of Moses is carried forward.
Kazi za Musa zinabebwa na kusongwa mbele.
Moses becomes a benchmark.
Musa anakuwa kielelezo mpaka leo.
For even today, Brother Branham's message becomes a benchmark.
Ujumbe wa ndugu Branham unakuwa kielelezo chake.
That's why we say, the prophet has said this, the prophet has said this, the prophet has said this, and the Holy Ghost comes and acts on what the prophet has said for the age.
Hiyo ndio sababu tunasema ndugu nabii alisema hivi, nabii alisema hivi, nabii alisema hivi. Roho Mtakatifu anakuja, anatendea kazi kile ambacho nabii alichosema,
And that's why we get the victory.
na hiyo ndio tunapata ushindi.
Tell the children to tell their children, the children to also tell their children, as long as Jesus tarries,
Kuambia watoto wao, watoto kuambia pia watoto wao, ili mradi tu kwamba hiki inaendelea,
we have one messenger.
ili mradi Yesu anakuja, tunapokezana moja kwa mwingine.
Malachi 4, Revelation 10:7.
Malaki 4, Ufunuo 10:7.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Amen.
Amen.
So Joshua had confidence
Kwa Joshua alikuwa na ujasiri
in the modern idea.
katika wazo la kisasa.
Praise be the living God.
Utukufu wa Mungu aliye hai.
Because the prophet said, this Joshua is the Holy Ghost and is carrying forward the prophetic vision that was given to Moses.
Kwa sababu nabii anasema huyu Joshua ni Roho Mtakatifu na anaendeleza ile ono la kinabii ambalo alipewa Musa.
The Holy Ghost carries forward what was given the prophet
Roho Mtakatifu anaendeleza kile ambacho alipewa nabii wa saa.
of the hour. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the world?
Je, mnampenda neno?
Hallelujah.
Haleluya.
He's so wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
So Joshua got the commission
Kwa hiyo Joshua alipata agizo
of inheritance
la urithi
after the Moses that is taking the children to the promised land.
baada ya Musa, kwamba anawatoa watu mpaka nchi ya ahadi.
Hallelujah. So the trouble comes in the jungles.
Haleluya. Kwa hiyo shida imetokea hapa kwenye vichaka vya jangwa.
Hallelujah.
Haleluya.
The trouble coming in the jungle
Kwa hiyo shida iliyotokea hapa kichakani
mostly was brought about by the new entrants who were born in the jungles,
hasa ililetwa na watu ambao walizaliwa hapa jangwani,
who didn't know what happened in Egypt.
ambao hawakujua kile kimetendeka Misri.
Praise be the living God.
Ndugu wa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
So they brought in the jungle spirit
Kwa kaleta ile roho ya jangwani
and failed to perceive the idea and the vision of the Exodus.
na wakashindwa kupata wazo na ono la kutoka.
Praise be the living God.
Mungu wa Mungu aliye hai.
But now, we see in the Bible, in the book of John, chapter 4,
Lakini sasa tunaona katika Biblia, katika kitabu cha Yohana sura ya 4, kama tunaweza kaenda pale,
if we can go there. There is a woman, and this is the church, type of a church,
kuna mwanamke huyu ni mfano wa kanisa,
the Samaritan woman.
mwanamke Msamaria
He comes close to Jesus.
anakuja karibu na Yesu.
Let me leave the rest of the verses, but I come to verse 15.
Hebu niache, hebu twende katika sura mstari wa 15.
The woman says unto him, Sir, give me this water that I thirst not, neither come here to draw.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka.
Jesus says to her, Go call your husband and come here.
Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa.
The woman answered and said, I have no husband. Jesus said unto her, You has well said, you have no husband.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume.
For you has had 5 husbands, And he whom you now has is not your husband. In that says you truly.
Kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli.
Verse 19.
Mstari wa 19,
The woman says unto him, Sir, I perceive that you are a prophet.
yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kwamba u nabii.
Her perception
Kutambua kwake
about Jesus
au wazo lake kuhusu Yesu linakuwa wazi sasa,
is coming clear. Because the role of a prophet
kwa sababu sheria ya nabii ni kufunua.
is to reveal.
Kazi ya nabii,
Praise be the living God. Hallelujah. So he has contacted her spirit
yeye amewasiliana na roho yake,
and then has searched and found what she is.
ndipo ametafuta na kujua kile ilicho,
And he said, you said right.
na akasema umesema vyema,
You have had 5 husbands.
umekuwa na waume watano, hata huyu wa sita sio wa kwako, nitaenda kumwacha.
Even this sixth one is not yours, you are going to leave. So he discovers a spirit of prostitution in her.
Akagundua roho ya ukahaba ndani yake.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Because the word searches our hearts.
Kwa sababu neno uchunguza mioyo yetu.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And this is the age of Laodicea.
Na hiki ni kipindi cha Laodikia.
You know, science invented mirror
Unajua sayansi imegundua kioo au ilitengeneza kioo
that you can look and see yourself through.
ambapo unaweza ukatazama ukajiona mwenyewe.
But God invented the word.
Lakini Mungu alitengeneza neno.
The real humanity is within the word of God.
Utu wa kweli uko ndani ya neno la Mungu,
And the word discovers real you.
na neno lenyewe linakutambua wewe halisi.
So the word has discovered that this woman has a spirit of fornication.
Kwa neno lilikatambua kwamba huyu mwanamke ana roho ya ukahaba,
I perceive you are a prophet.
na naye akasema ninatambua wewe ni nabii,
Because what you have told me,
kwa sababu kile umeniambia, kama si nabii ungewezaje kunijua mimi ambaye hata sikujui?
if it's not a prophet, how do you know me? Me also who doesn't know you. But the word searches the heart
Lakini neno huchunguza mioyo na ikapata kile kilichoko ndani.
and it gets what is inside. Even when the word is preached here,
Hata neno linapohubiriwa hapa
it has the power and ability
inalo nguvu na uwezo
to search the heart down there.
kuchunguza moyo kule chini,
To search the heart down there.
kuchunguza moyo kule chini na kuchunguza moyo mahali fulani, na nguvu za neno linatoka katika mimbara
To search the heart somewhere. And the power of the word goes from the pulpit up to where somebody is sitting.
mpaka kule ambako mtu fulani amekaa, na kwa kuchaguliwa kimbele linamfanya huyo mtu akae sawa.
And by predestination gets that person right. That's what my brother was speaking here.
Hicho ndicho ndugu yangu alikuwa akinena hapa.
He said the pillar of fire would jump from here, go and get a person here, attends that need.
Anasema nguzo ya moto ingeluka kutoka hapa na kwenda kumpata mtu kule na kushughulikia hitaji lake.
That's how the power of the word works.
Hivyo ndivyo nguvu za neno zinafanya kazi.
There is no lying before the word.
Hakuna uongo mbele ya neno la Mungu.
There is no hiding before the word.
Hakuna kujificha mbele ya neno la Mungu.
There is no sinning before the word.
Hakuna dhambi mbele ya neno la Mungu.
The word has power.
Neno la Mungu linalo nguvu, nalo uweza, nalo macho kuona kila sehemu yenye giza.
It has ability. It has eyes to see every dark area. The woman is discovered.
Huyu mwanamke akatambua, na nabii akasema,
And the prophet said, when you are discovered by the word of God,
wakati neno limekutambua, kama ni katika kosa,
either in fault, count yourself blessed.
wewe jihesabie mwenyewe umebarikiwa.
If you are a believer, if you are a believer, that's the time of your redemption.
Kama ni mwamini, kama ni mwamini, huo ndio wakati wa ukombozi wako, kwa sababu dhambi na makosa ambayo ingekupeleka kifoni sasa ametambulika.
Because the sin and the fault that would take you to death is now discovered. And when you come up and you repent, You are set free.
Na unapoinuka na unatubu Ndipo unawekwa huru, ndipo unawekwa huru, ndipo unawekwa huru.
You are set free. You are set free. Now we find out from this woman, when the word found her, there was a change in her life.
Na tunakuta kwamba kutoka katika huyu mwanamke, wakati neno limempata, kukawa na mabadiliko katika maisha yake.
Immediately after that, the terminology
Moja kwa moja baada ya pale, ile neno tamshi iliyotumika dhidi yake kama kahaba ikabadilika.
that was used on her as a prostitute changed. Praise be the living God.
Nguvu kwa Mungu aliye hai, na mtazamo wake ukabadilika.
And her attitude changed. What happened?
Nini kilitendeka?
The word of God says she moved from there and ran straight, and then was telling the people, come and see, come and see, come and see.
Neno la Mungu linasema aliondoka kutoka pale akaenda moja kwa moja na akaanza kuambia watu, njooni na muone, njooni na muone, njooni na uone.
She became a testimony
Akafanyika ushuhuda na shahidi wa hili neno.
and a witness of this word. One of these days, we need to become a testimony and a witness of the expression
Moja siku hizi tunapaswa kuwa ushuhuda na mashahidi wa kwa mtu anayefuata
of the message of this end time.
wa ujumbe wa wakati huu wa mwisho.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Amen. It is so wonderful.
Amen. Ni ajabu sana.
So the terminology changed.
Kwa hiyo tamshi likabadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Come and see a real man.
Njoo uone mtu halisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Come and see a real man.
Njoo uone mtu halisi.
That's very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
A real man,
Njoo mtu halisi huyu.
praise be the living God, is a man of content.
Utukufu kwa Mungu aliye hai. Ni mtu wa vitu.
A real man is a man of character.
Mtu halisi ni mtu wa tabia.
A real man is a man of substance.
Mtu halisi ni mtu wa kitu halisi.
A real man is a teacher.
Mtu halisi ni mwalimu.
Why?
Kwa nini?
The Bible recommends her
Biblia inampendekeza kwamba yeye amfundishe huyu mwanamke mambo mema ya Mungu.
that she teaches the woman good things of the Lord. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Many years back,
Miaka mingi iliyopita
real men used to be identified
wanaume halisi walikuwa wanatambulika
by number of women they marry.
kwa sababu kwa idadi ya wanawake ambao wataoa.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Down there, they used to be identified by how they beat people.
Kule nyuma kule chini walikuwa wanatambulika jinsi wanavyopiga watu.
Many years back there, they used to be identified by how the stature of growth they have.
Miaka mingi iliyopita walitambulika kwa jinsi walivyo warefu, kimo cha ukubwa wao.
But all those men,
Lakini watu wote hao, wanaume wote hao, hutakuta tabia ya Mungu ndani yao.
you will never find God's character in them. So they are not real men.
Kwa hiyo hao si watu halisi, sio wanaume halisi.
So Jesus
Yesu yeye alikuwa mwanaume halisi.
was a real man. And today, the gospel is speaking about the stature of a perfect man.
Na leo Injili inanena kuhusu kimo cha mtu kamilifu.
Is identified in the seven virtues.
Inatambulika katika sifa saba, na hizo sifa zinatambulika
And those virtues are related to the capping of her head.
kwenye kifuniko cha kichwa cha mke, cha huyo mwanamke.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Amen.
Amen.
It's so wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So I understand her prostitution ended from there.
Kwa hiyo naelewa kwamba ukahaba wake uliisha kutoka tangu pale.
The sixth husband she was living with her, Jesus said, is not even a husband. She is going to run out.
Wale wanaume waliokuwa, wale waume sita waliokuwa wanaishi nao, Yesu alisema hata sio waume zake.
Now in her mouth, she pronounces a real man,
Sasa kwenye mdomo wake akasikika kama mwanaume kweli kweli,
which is the seventh man now.
ambaye yeye ni mwanaume wa saba,
And the seven means perfection.
na saba inawakilisha ukamilifu.
And the seventh husband now
Na mwanaume mume wa saba sasa,
is the discovery who is the Lord Jesus Christ,
yeye ndiye huyu tunatambua kwamba ndiye Bwana Yesu Kristo ambaye amekuwa kichwa chake.
who has become her head. The Bible says he's the head of the church.
Biblia inasema yeye ndiye kichwa cha kanisa na kanisa ni mwanamke.
and the church is the woman. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Amen.
Amen.
He's so wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So we need to have the right perception.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mtazamo sahihi.
This woman said, I perceive.
Huyu mwanamke anasema ninatambua.
If we perceive, we shall have bridal character.
Kama tukitambua tutakuwa na tabia za kibibi harusi, bibi harusi.
Because the message is preparing the bride of Christ.
Kwa sababu ujumbe unamwandaa bibi harusi wa Kristo.
And if we perceive, we shall have the character of a bride
Na kama tukipambanua tutaipata sifa ya bibi harusi.
that is worth marrying.
Hiyo ndio unastahili kuolewa.
She was speaking about Rebecca.
Alikuwa akinena kuhusu Rebeka.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So she fell
Kwa hiyo
within the vision of the messenger.
yeye aliangukia kwenye ono la mjumbe.
For the messenger moved with the picture
Kwa sababu na mjumbe alikuwa anatembea na picha ya mwanamke ambaye alikuwa anastahili kuolewa kwa mwana wa Ibrahimu, mwana wa Bwana wangu, mwana wa Mungu mwenyewe.
of a woman that was worth marrying, son of Abraham, son of the master, son of God himself. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So the characters were all stipulated in his hands here.
Kwa hiyo sasa sifa zote zilikuwa zimeonyeshwa mkononi mwake hapa.
God is looking for character.
Mungu anatafuta tabia.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah. The spirit in the jungle should stop.
Haleluya. Kwa hizi roho za vichakani jangwani zitakoma.
Hallelujah.
Haleluya.
So the climax of this message is not to say I'm in the message.
Kwa kilele cha ujumbe huu sio kusema mimi niko katika ujumbe, lakini kilele cha ujumbe huu
But the climax of this message is to come to be part of the revealed word.
ni kuja na kuwa sehemu ya neno lilofunuliwa,
And the word is Christ.
na neno ni Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And Jesus Christ said, when the end time comes, the world will not know me.
Na Yesu Kristo akasema wakati wa mwisho unapofika, ulimwengu hautanijua pana, lakini ninyi mtanijua mimi, kwa sababu mimi nitakuwa ndani yenu na ninyi ndani yangu.
No, but you will know me. Because I will be in you and you in me. There will be partnership.
Kutakuwa
There will be coexistence with God.
na kuishi pamoja.
And this is the time.
Na huu ni wakati sasa.
Now, praise be the living God.
Utukufu wa Mungu aliye hai.
So we need to have a right perception of this message.
Tunahitaji kuwa na mtazamo sahihi wa ujumbe huu.
And when the message prepares us in terms of character, character which is within the vision of the prophet,
Na wakati ujumbe unapotuandaa katika habari ya tabia, tabia ambayo iko katika ono la huyu mjumbe nabii,
and when climax of it comes up,
na wakati kilele chake kinapofikiwa,
and that is when the rapture of the church takes place.
hapo ndipo unyakuo kanisa unatendeka.
He is going to take a virtuous church,
Yeye atakwenda kuchukua kanisa lenye sifa,
a bride that has no sin,
yule bibi harusi asiye na dhambi,
whose character is worthy.
ambaye tabia yake amestahili.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Nampenda Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are transmitting.
Kwa tunasafirisha.
God is transmitting.
Mungu anasafirisha.
Hallelujah. And we are the receivers.
Haleluya. Nasi ni wapokeaji.
Wires should be correctly
Kwa hiyo hizo nyaya lazima ziwe sahihi.
tuned.
Na uweke vizuri.
And there should be no rusting.
Na hapaswi kuwa na kutukutu.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah. There should be no rusting.
Haleluya. Hatupaswi kuwa na kutukutu huko.
And the batteries should all be okay
Na betri zinapaswa kuwa zina charge, zina umeme,
for us to receive correctly.
ili kwamba sisi tuweze kupokea kwa usahihi,
To receive this message correctly.
kupokea ujumbe huu kwa usahihi.
But when we are full of sin,
Lakini tunapokuwa tumejaa dhambi, tunapokuwa tumejaa hasira, tunakuwa tumejaa roho
we are full of anger, we are full of spirit of fornication, we are full of spirit of hatred.
tunakuwa tumejaa roho ya chuki na uasherati.
Praise be the living God. Those are rotten wires
Hizo ni nyaya zilizoharibika, zilizooza,
that makes not the receiver to receive it correctly.
zinasababisha hiki kipokeaji kisipokee kwa usahihi.
In the life of farmers,
Katika maisha ya wakulima,
when the harvest time comes,
wakati wa mavuno unapofika, ambao ndio leo,
which is today, and the harvest is ripe,
na mavuno yameiva,
praise be the living God.
utukufu kwa Mungu aliye hai, ndipo yule mkulima Ndipo wakulima wengi wanao wajibu
Then the farmer has a responsibility to prepare for the harvesting of the crops that are ready.
kujiandaa kwa ajili ya kuvuna mashamba yaliyo tayari,
And he prepares the tools.
na anaandaa vifaa,
And the tools mostly that we have like in our end is what is called the sickles.
na vifaa vingi ambavyo tulivyo navyo siku hizi ni vile vinavyoitwa miundu.
Amen. And those sickles, sometimes you find many of the holes are rusty.
Amen. Na kwenye hiyo miundu unakuta baadhi ya meno yale madogo yanapata kutu.
Praise be the living God. And this has a spiritual application in our lives.
Utukufu wa Mungu aliye hai. Na hilo jambo lina mfano wake wa kiroho kwenye maisha yetu.
So what he does,
Kwa hiyo kile anachokifanya huyu,
iron sharpens iron.
chuma hunoa chuma,
He gets the iron called fire,
anatafuta chuma kinachoitwa tupa,
places in those teeth,
anaweka kwenye hayo meno ya mundu, meno ya huyo mundu huo,
places in each and every teeth, until every teeth is clear.
mpaka kila jino liko safi.
And that is what reaps the harvest.
Hicho ndicho kinachoenda kuvuna yale mavuno yake.
If we are to become the messenger of this message,
Kama sisi tunataka kuwa wajumbe wa ujumbe huu,
in order to impart life in the people,
ili tuweze kutoa uhai na uzima kwa watu, ili wakusudiwa waweze kuja, utukufu wa Mungu aliye hai,
for the predestinated to come, praise be the living God, then our lives should be worthy of this gospel.
ndipo maisha yetu yanapaswa kuistahili injili hii.
Praise be the living God.
Utukufu wa Mungu aliye hai.
Do you love the Lord?
Mnampenda Bwana?
Amen.
Amen.
He's so wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
Amen.
Amen.
So it's not enough to say I'm in the message.
Kwa hiyo sio sasa kusema kwamba mimi niko katika ujumbe.
Praise be the living God.
Haitoshi.
Hallelujah. It's not enough.
Haleluya. Haitoshi.
But the revealed word of the hour
Lakini neno lililofunuliwa la saa
by the ministry of Malachi 4
na huduma ya Malaki 4 linapaswa lije katika maisha yetu.
has to come into our lives. Malachi 4 came as grace, like Moses in the time of the Exodus.
Malaki 4 alikuja kama neema, kama Musa wakati wa kutoka.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
The situation was so bad.
Kwa hiyo
The situation was so bad
hali ilikuwa mbaya sana mpaka neema ya Mungu ilipaswa ilete kutoka huku.
until the grace of God had to provide this Exodus. Now, when grace is pronounced,
Sasa wakati neema imetajwa, nilisema hiyo jana, wakati neema inatajwa
I said it yesterday, when grace is pronounced, and then judgment is struck.
ndipo sasa hukumu inafuata.
And when mercy is pronounced,
Wakati rehema zimetajwa, zimetangazwa,
then the protocol is broken.
ndipo sasa utaratibu huwa unavunjika.
This is the time.
Huu ni wakati
We don't pass through protocols of people.
hatupitii kupitia taratibu za watu.
The grace of God has opened the way for us.
Neema ya Mungu imefungua njia kwa ajili yetu.
We can speak direct to heaven.
Tunaweza kunena moja kwa moja mbinguni.
We can speak direct to God.
Tunaweza kunena moja kwa moja kwa Mungu.
God wants to deal with us individually,
Mungu anataka kushughulika nasi kibinafsi, sio katika kundi, na hakuna ngazi.
not in a group. And there is no hierarchy. Where people have put a hierarchy,
Sema watu wameweka ngazi ngazi nyingi.
that's man's understanding.
Huo ni ufahamu wa kibinadamu.
But God's way is not like that.
Lakini njia ya Mungu haiko namna hiyo.
The mercy of Lord God has broken the hierarchy.
Rehema za Mungu Bwana imevunja vunja utaratibu wa ngazi.
God is visible unto us now.
Sasa inakuwa wazi kwetu sisi.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you are justified, if you are sanctified, praise be the living God.
Sasa hivi kama wamehesabiwa haki, kama umetakaswa, utukufu kwa Mungu aliye hai, kama una ubatizo wa Roho Mtakatifu na umejiweka tayari kupokea utu wa Roho Mtakatifu,
If you have got the baptism of the Holy Ghost and you have made yourself ready for the person of the Holy Ghost, you can communicate to God and God hears.
unaweza ukawasiliana na Mungu na Mungu asikie.
Why?
Kwa nini?
Because baptism of the Holy
Kwa sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu
Ghost is an important article
ni kitu muhimu
in the economy of the kingdom of God.
katika uchumi wa Mungu.
It signifies
Inawakilisha
three major things.
mambo makuu matatu.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
When it seals you now,
Wakati anapokutia muhuri sasa,
after all those stages,
baada ya hizo nyakati, hatua zote tatu, utukufu
praise be the living God.
It gives you ownership.
Inakupatia wewe umiliki.
He, the Holy Ghost who has sealed you,
Yeye Roho Mtakatifu aliyekutia muhuri
is God himself.
ni Mungu mwenyewe.
And then when God seals you,
Na wakati Mungu anapokutia muhuri wewe, nabii anasema hakuna kuzimu, hakuna nguvu za pepo, hakuna mamlaka mengine yanaweza kuvunja muhuri wa Mungu.
the prophet said, no hell, no demon power, no any other authority can break the seal of God. When you are sealed by the Holy Ghost,
Wakati umetiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu, wewe uko salama, wewe uko salama.
you are safe. You are safe. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And another thing, it signifies security.
Na jambo lingine, inaonyesha ulinzi.
And the Bible says, the angels of heaven are always encamped around the people who fear his name.
Na Biblia anasema malaika wa mbinguni wameweka kituo kuwazunguka watu wanaotii jina lake.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And like I said yesterday, we are in the time of proving the word of God right
Na kama nilivyosema jana, uko katika wakati wa kuthibitisha neno la Mungu kwamba ni kweli.
for the glory of God.
Kwa sababu ya utukufu wa Mungu, Mungu anashuka chini na kutoa Roho Mtakatifu kama shahidi
God comes down and gives the Holy Ghost as a witness to say my word is right.
kusema neno langu ni kweli, ninaweza kulithibitisha, naweza kulithibitisha hilo.
I can prove it. I can prove it. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai. Amen.
One day,
Siku moja miaka mingi iliyopita,
many years back, there was a young girl.
kuna binti mdogo alikuwa mwaminio, mwaminio aliyemaanisha, aliyezaliwa upya, amebatizwa na Roho Mtakatifu.
She was a believer, a serious believer, born again, baptized with the Holy Ghost. That is a seal.
Huo ni muhuri, na alikuwa bikira kwa utukufu wa Mungu.
And she was a virgin to the glory of God. Praise be the living God.
Utukufu kwa juu ya Laodikia, juu ya Sodoma, juu ya Gomora,
Above Laodicea, above Sodom, above Gomorrah, above the age in which we are living now.
juu ya wakati ambao tunaishi sasa.
So she was constant for prayers.
Kwa alikuwa amedumu kwenye maombi, amedumu kwenye maombi kila wakati, mpaka siku moja akaenda kwa ajili ya mkesha, na ukaisha kumechelewa sana,
Constant for prayers. Until one day, she went for overnight. And it ended late. And the devil thought she will take advantage of that girl.
na shetani akadhani kwamba anaweza akapata fursa kwa ajili ya yule msichana.
Praise be the living God.
Utukufu wa Mungu aliye hai.
As he was moving home at night, in that area, there is a rapist.
Alipokuwa anarudi nyumbani usiku, katika maeneo hayo kuna wale wabakaji
Very tall, strong giant.
warefu wakubwa wenye nguvu,
And this is a thin, young, small girl.
na huyu ni binti mdogo mwembamba.
All of a sudden this night,
Mara ghafla usiku huo mbele yake akamuona huyu mwanaume,
in front of her, she sees this man. And then he says, God, take glory unto yourself.
akasema, Bwana, chukua utukufu kwa jina lako.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And then the man comes near the girl
Ndipo huyu mwanaume akamjia karibu na huyu msichana na akamkamata huyu mwanamke, na alipomkamata huyu dada,
and grabs this girl. As he's grabbing the girl, there were dogs this side, dogs this side, dogs this side, dogs this side.
ndipo yakatokea mbwa upande huu, mbwa upande huu, mbwa hapa na huku,
And they jumped on this man.
na wakamrukia huyu mwanaume.
Very strong, fierce dogs
Majibu makubwa ya kutisha yakamrukia mwanaume, yakamkamata, yakamkamata
jumped on the man, jumped on the man, jumped on the man, and they wrestled this giant down.
na yakamvuta na kumwangusha huyu jitu chini.
And when the giant fell down,
Na hili jitu limeondoka chini,
this young girl, the daughter of God, moved slowly in her peace.
huyu binti wa Mungu akatembea pole pole kwa amani.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Her virginity was protected for the glory of God.
Na ubikira wake ukatunzwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu,
Because she is serving God.
kwa sababu anamtumikia Mungu.
There is no power above God.
Hakuna nguvu zaidi ya Mungu,
There is no power above Holy Ghost.
hakuna nguvu zaidi ya Roho Mtakatifu.
It is a seal.
Huo ni muhuri.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
It is a seal.
Huo ni muhuri.
It also justifies
Huo pia unahesabia haki.
that this is a finished redemptive work.
Huo unaonyesha kwamba hii ni kazi iliyomalizika ya ukombozi.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
She can't go again into the issues of carnality.
Hawezi kurudi tena kwenda katika mambo ya kimwili.
She can't go again into issues of sin.
Hawezi kwenda tena kwenye mambo ya
The promised land.
ni kufikia nchi ya ahadi, sio kufia jangwani.
Not to die in the jungle. We are not here for death.
Hatuko hapa kwa ajili ya kifo, hatuko hapa kwa ajili ya dhambi, hatuko hapa kwa ajili ya uovu.
We are not here for sin. We are not here for evil. We are here to promote the cause of the kingdom of God.
Tuko hapa kushabikia sababu ya ufalme wa mbinguni, na Mungu anasimama kwa ajili yetu,
And God is standing with us. And God is protecting his work.
na Mungu analinda neno lake.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Amen.
Amen.
Praise be the living God.
Tukufu kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
So God works in a miraculous way.
Kwa hiyo Mungu anafanya kazi katika namna ya kimiujiza.
Hallelujah.
Haleluya.
And many people that day
Na watu wengi siku hiyo katika jangwa,
in the desert, in the jungles there, they were found divided in spirit
katika mavichaka kule, wakajikuta na roho za kutengana tengana,
because there were two divergent spirits
kwa sababu zilitembea roho mbili za tofauti
of Korah and Dathan
za Kora na Dathani,
who were rising with the mentality of saying they have the super ministry than Moses.
ambao walikuwa wakiinuka wakiwa na wazo la kusema wao wana huduma kubwa kuliko Musa,
They have the super ministry than Joshua.
wana huduma kubwa kuliko Joshua.
Many things have come in place in this message of the hour.
Mambo mengi yamekuja yakatokea katika ujumbe huu wa saa.
If we don't open our eyes, my brother spoke about the tapes.
Kama tufungui macho yetu, ndugu yangu amenena kuhusu kanda,
And there are so many more than that.
na kuna mambo mengi zaidi ya hayo,
Pushing the prophet aside.
kumweka nabii pembeni na mambo mapya yaje ndani,
And the new things are coming in. And these are all counterfeits.
na haya yote ni mabandia,
Because they are not prophetical.
kwa sababu hayako kinabii.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah. So anything that is not prophetical today,
Haleluya. Kwa jambo lote ambalo sio la kinabii leo,
anything that has no position,
jambo lote ambalo halina nafasi,
because I have a position.
kwa sababu mimi nao nafasi,
I'm Revelation 10, verse 8 to 13 to 11.
mimi ni Ufunuo 10:8 mpaka 11.
That is me.
Huyo ni mimi.
William Marrion Branham is Revelation 10:7.
William Marrion Branham yeye ni Ufunuo 10:7.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And the mighty angel, Lord Jesus Christ himself, is Revelation 10:1.
Na malaika mkuu ambaye ni Bwana Yesu Kristo mwenyewe, ni yeye ni Ufunuo 10:1.
Where is the position of these others?
Sasa mahali pao wengine ni wapi?
In this ministry, show me their position.
Katika hii huduma nionyeshe mahali pao.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Brother Branham, Malachi 4, Revelation 10:7 is not only a messenger of this age, but is a vindicated prophet of the hour.
Ndugu Branham, Malaki 4 Ufunuo 10:7, si tu mjumbe wa wakati huu, lakini yeye ni nabii aliyethibitishwa sahihi.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And there are so many vindications along his ministry
Na kuna vithibitisho vingi kuzunguka huduma yake,
against the messengers who call themselves messengers today,
kinyume cha wajumbe ambao wanajiita wajumbe leo,
who I can say are clouds without rain.
ambao naweza nikasema ni mawingu yasiyo na mvua.
Why?
Kwa nini?
Because there is no vindication in anything that they are doing.
Kwa sababu hakuna thibitisho la Mungu katika chochote wanachokifanya.
Show me one.
Kwa hiyo nionyeshe hata mmoja, haipo pale, ni mawingu yasiyo na mvua.
It is not there. Clouds without rain. These are confusions in the jungle.
Haya ni machafuko katika jangwa.
Let's go further.
Hebu twende zaidi, twende tupite, twende mbele, twende mbele, tusizunguke hapa,
Let's go further. Let's go further. Let's go further. Let us not rotate around. We reach the promised land.
tuingie katika nchi ya ahadi.
Our promised land is ahead.
Nchi ya ahadi iko mbele yetu, ni nchi inayotiririka maziwa
It's a land flowing with milk. And the milk symbolizes food. Milk symbolizes food.
na maziwa ni chakula chetu,
And we are eating the spiritual food in the season.
na tunakula chakula cha kiroho katika wakati wake.
It's a prophetic message of Revelation 10:7.
Ni ujumbe wa kinabii wa Ufunuo 10:7.
A land flowing with milk and honey.
Ni nchi inayotiririka maziwa na asali,
And the honey symbolizes a character.
na asali inaonyesha tabia
Sweet character of the bride of the end time.
ya bibi harusi wakati wa mwisho.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do You love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Amen.
Amen.
He's so wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
Tell your children to tell their children to tell their children, as long as Jesus tarries, this message should go to generation.
Hebu waambie watoto wao, waambie watoto wao, waambie watoto wao kwamba ili mradi tu Yesu atachelewa, ujumbe huu lazima uende kwa vizazi na vizazi.
My brother and my sister, if my children are not saved in this message, I will never see their benefit.
Ndugu yangu, dada yangu, kama watoto wangu hawataokoka katika ujumbe, sitaona faida yao.
If my family is not saved in this message, I will never see their benefit.
Kama familia yangu haitaokoka katika ujumbe huu, sitaona faida yao.
If my family is not saved in this message, we shall never meet again.
Kama familia yangu haitaokoka leo katika ujumbe huu, hatutakutana tena.
We have parted, we have parted.
Tumetengana, tumetengana.
I'm going to the glory land, and they are going down to the burning.
Naenda kwenye nchi ya utukufu, nao watakwenda chini kwenye kuzimu.
Praise be the living God. So that's why we need to tell them.
Utukufu kwa Mungu aliye hai. Hiyo ndio sababu tunapaswa kuambia, na wanapaswa kuambia watoto wao na watoto wa watoto wao, hiyo tuwe kizazi ambao tu katika kutoka,
And they need to tell their children. And they must tell also their children that we become a generation who are on Exodus, coming out of this defiled world,
tuwe katika ulimwengu huu uliochafuliwa, tuende katika nchi ya ahadi yetu.
going to a land of promise. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Amen.
Amen.
He's so wonderful.
Yeye ni wa ajabu sana. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So the jungle spirit
Kwa roho ya kichakani
came up the confusers of Korah and Dathan.
imekuja na machafuko ya Kora na Dathani.
That's what every Exodus needs.
Hicho ndicho ambacho Kutoka kwa tatu kuna kupambana nacho.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
But we are in the days of the voice.
Lakini tuko katika siku za sauti, sio sauti nyingi, lakini sauti moja.
Not many voices, but one voice. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And the prophet said, if we don't understand the voice of a trumpet,
Nabii alisema kama hatuelewi kama sauti ya baragumu,
then it is hard to win a war.
ndipo ni vigumu kushinda vita.
So this message has to be perceived right
Kwa huu ujumbe unapaswa uchukuliwe vizuri sahihi, ili tuweze kupata ushindi.
in order to attain victory. Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Je, mnampenda Bwana?
Amen.
Amen.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
So after Moses, no more messenger.
Kwa hiyo baada ya Musa hakuna mtu mwingine.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
After Moses, only he brings in Joshua.
Baada ya Musa tu anamleta Joshua pekee.
Amen. Why?
Kwa nini?
Because there is going to be giving of an inheritance.
Kwa sababu kutakuwa na kutolewa kwa urithi.
Amen.
Amen.
And when it comes to giving inheritance,
Na inapofikia kutoa urithi, utukufu kwa Mungu aliye hai,
praise be the living God, it's only God himself
ni Mungu pekee ambaye anaweza kutoa.
who can give. Hallelujah.
Haleluya.
And that's why there was an investigation that was done first in the land of Canaan.
Hiyo ndio sababu kulikuwepo na uchunguzi uliofanyika kwanza katika nchi ya Kanaani.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Justify of the milk and honey.
Ili kuweza kuhakikisha kweli kuna maziwa na asali.
Amen.
Amen.
Then it meant, and they gave a reason
Ndipo sasa ikatoa sababu
that inheritance cannot be given by man,
kwamba huu urithi hauwezi kutolewa na mwanadamu,
but God himself.
lakini Mungu mwenyewe.
That's why the revelation of the mysteries
Hiyo ndio sababu ufunuo wa siri
contained in the seven seals and seven thunders
ambazo zimezio katika mihuri saba na ngurumo saba ni zinafunuliwa.
is revealed. Hallelujah.
Haleluya.
And when the seventh seal
Wakati muhuri wa saba
is revealed and brings Christ himself,
unapofunuliwa na kumleta Kristo mwenyewe,
because it is Christ himself who can give inheritance to us.
kwa sababu ni Kristo mwenyewe anaweza kutoa urithi.
Praise be the living God.
Amen.
So that's the reason after Moses, no more messenger,
Hiyo ndio sababu baada ya Musa hakuna mjumbe tena, lakini Joshua.
but Joshua. And Joshua carries the same meaning.
Na Joshua anabeba maana ile ile.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
The same meaning as Jesus.
Maana ile ile kama jina la Yesu.
So the Joshua Commission
Kwa hiyo agizo la Joshua
was carried on in the New Testament Jesus Christ himself.
liliendelezwa mbele katika Agano Jipya katika huduma ya Yesu Kristo.
And in the Old Testament, that commission placed people in the natural land of Canaan.
Katika Agano la Kale, hiyo agizo liliwaweka watu katika nchi ya Kanaani.
And then Jesus' commission in the New Testament
Na agizo la Yesu katika Agano Jipya
places the people in the Holy Ghost.
imewaweka watu katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Jesus becomes the Joshua of the Old Testament.
Kwa hiyo Yesu akafanyika Joshua wa Agano la Kale.
Now, every believer should be placed in the predestinated position.
Kwa kila mwamini anapaswa awekwe katika mahali pake alipokusudiwa kimbele.
When you are in your God-given position,
Sasa ukiwa katika mahali pako ulipopewa na Mungu, Hallelujah.
hallelujah. When you are placed right in your God-given position,
Ukiwekwa kisahihi mahali pako ulipopewa na Mungu,
the devil does not shake you.
shetani hakutikisi kamwe, kwa sababu hiyo ndio eneo lako, hiyo ndio kazi yako, hayo ndio majukumu yako.
Because that's your area. That's your work. That's your responsibility. Don't be shaken.
Usitikiswe tikiswe,
As long as you are at the right position and doing the right thing.
ili mradi uko katika mahali sahihi na ukifanya jambo sahihi.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love the Lord?
Utukufu. Je, unampenda Bwana?
He's so wonderful.
Yeye ni wa ajabu.
Amen.
Amen.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
I think I'm about to close.
Na nawazia kwamba nakaribia kufunga.
Amen.
Amen.
Now we see the hour in which we are.
Sasa tunaona saa ambayo sisi tunaishi,
We need the baptism of Holy Ghost.
tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu.
And this gift of the baptism of Holy Ghost,
Na hiki kipawa cha ubatizo wa Roho Mtakatifu
it has to be compatible with the word of today.
Inapaswa kilingane na neno la siku hii.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Many gifts have been diverted by the devil,
Vipawa vingi vimetawanywa na Ibilisi,
heading to achieve a different purpose.
vikiwa vimekusudiwa na Ibilisi kutimiza kusudi fulani.
Whether it is the Holy Ghost,
Iwe ni kipawa cha Roho Mtakatifu, tunahitaji kuelewa kusudi na madhihirisho ya kweli.
we need to understand the purpose and the true manifestation. In this message, Spirit speaks through the prophet.
Katika ujumbe unasema Roho akinena kupitia nabii.
Let us see it.
Hebu tuuone.
He says, but God, when he uses his gift,
Lakini Mungu anapotumia vipawa vyake
he uses them for his own glory
anavitumia kwa utukufu wake mwenyewe
and for the glory of his people,
na kwa utukufu wa watu wake na kwa utukufu wa kanisa lake
for the glory of his church, for the edifying of the body of Christ,
na kwa kujenga mwili wa Kristo
and for the glory of the kingdom of God.
na kwa utukufu wa ufalme wa Mungu.
That's why the gift of God is used.
Hiyo ndio sababu vipawa vya Mungu hutumika.
But when it takes a different direction,
Lakini kipawa kinapata kuchukua mwelekeo tofauti,
leading to glory of man,
kikielekeza utukufu kwa mwanadamu,
then that's not a good spirit.
ndipo hiyo sio roho nzuri.
Run away from such a Holy Spirit.
Kimbia mbali kutoka kwa Roho Mtakatifu wa aina hiyo.
It's not a holy one.
Hiyo sio takatifu.
And he says, if a man comes
Na anasema kama mwanaume akija
and he has a great gift,
ana kipawa kikubwa,
no matter if he belongs to our denomination or another denomination,
haijalishi yeye ni wa dhehebu lingine au dhehebu lingine hili, haijalishi anavaaje,
no matter how he dresses, but what you want to see
lakini kile ambacho nataka kuona
is what he is trying to do with that gift.
ni kile ambacho anajaribu kufanya kutumia hicho kipawa.
What purpose he has.
Kusudi gani alionalo?
If he is trying to take his influence
Kama anajaribu kuchukua ushawishi wake
and build a great name out of it,
na kujijengea jina kubwa kutoka kwenye huo ushawishi,
how powerful he is,
jinsi alivyo mwenye nguvu, jinsi alivyo mwenye hekima, akili,
how intellectual he is, or how his gift operates.
jinsi kipawa chake kinavyofanya kazi.
If he is not trying to achieve something for the benefit of the body of Christ,
Kama yeye hajaribu kufanikisha jambo fulani kwa ajili ya manufaa ya mwili wa Inakuza kusudi la ufalme wa Mungu.
It becomes satanic.
La sivyo inafanyika ya kishetani.
Men promoting themselves.
Watu wakijiinua wenyewe, watu wakitaka kuwamiliki watu wengine,
Men wanting to rule men. Men wanting to make this message a denomination.
watu wakitaka kujaribu kufanya ujumbe huu dhehebu,
Men drawing hierarchy in this message.
watu wakitengeneza madaraja kwenye ujumbe huu.
He is big this.
Kuna huyu mkubwa na huyu mdogo ni mdogo wa hivi.
The other one is small this. Have discernment.
Hebu pata upambanuzi
And know that that's not spirit of God.
na ujue huyo sio roho wa Mungu.
Run away from it.
Kimbia kutoka kwenye hiyo.
A good gift promotes kingdom of God.
Kipawa kizuri chenye kina ukuza ufalme wa Mungu.
A good gift unites the body of the Lord.
Kipawa kizuri kinaunganisha mwili wa Bwana.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
You love the Lord.
Utukufu, je, unampenda Bwana?
So your spiritual discernment should tell you something is wrong somewhere.
Upambanuzi wako wa kiroho unapaswa kuambia jambo fulani limekosewa mahali fulani.
No matter how accurate,
Haijalishi ni sahihi, haijalishi ni kamilifu jinsi gani,
no matter how perfect, it's wrong if it is not used for the body of Christ.
imekosea kama itumika katika utukufu wa Kristo.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe he's got a great gift
Labda yeye ana kipawa kikubwa
that he could draw people together
kwamba anaweza kuwakusanya watu pamoja
with great intellectual spiritual power.
akiwa na nguvu kubwa za kiakili au za kiroho.
And maybe he's trying to take the gift
Labda anajaribu kuchukua hiki kipawa
and make himself so famous
na ajaribu kujifanya mwenyewe maarufu
that he will have a big name
ili kwamba awe na jina kubwa, ili kwamba wandugu wengine wao wanamtazama yeye kama mtu mkubwa hivi.
so that other brethren will look to him as a big person. Then that is wrong.
Ndivyo hapo amekosea.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu.
Maybe he's trying to edify a certain thing
Labda anajaribu kujenga kitu fulani
that he wants everybody else to see.
ambacho anataka kila mtu mwingine akione.
Brother, sister, get out of such a picture.
Ndugu, dada, tokea, ondokea hiyo picha bali.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Because that is wrong.
Kwa sababu hiyo ni makosa.
But if somebody has a gift of God
Lakini kama mtu fulani ana kipawa cha Mungu
and is trying to edify the body of Christ,
na anajaribu kujenga mwili wa Kristo,
then I don't care what he belongs to.
ndipo sijali yeye ni wa kitu gani.
You are not discerning the man.
Wewe umpambanui huyo mtu,
You are discerning the spirit.
unapambanua hiyo roho, unapambanua huo uhai ambao upo ndani ya huyo mtu.
You are discerning the life that is in the man. And that is what God told us to do.
Na hicho ndicho Mungu ametuambia tufanye.
No one time has ever God commissioned
Unajua, wakati mmoja, hakuna wakati mmoja ambao Mungu aliwahi kutoa agizo
to discern the man's group.
ili kulipambanua kundi la mtu,
But we was constrained and commanded by God to discern the spirit in man.
lakini sisi tulilazimishwa na kuagizwa na Mungu kupambanua roho ndani ya mtu.
What is he trying to do?
Kitu gani anajaribu kufanya?
What is the spirit in his life?
Roho gani ipo katika maisha yake?
Where is that spirit leading to?
Hiyo roho inaongoza kwenye kitu gani?
And then if we can find out that
Na ndipo kama tunaweza kupata hilo
he's trying to lead the people,
kwamba yeye anajaribu kuongoza watu,
not to break them up,
sio kuwavunja,
but to bring them together.
lakini anajaribu kuwaleta pamoja,
To bring the church of the living God together.
kulileta kanisa la Mungu pamoja,
Not to only one denomination, no.
sio kutengeneza dhehebu moja kubwa,
But to an understanding
lakini kuleta kwenye ufahamu wa ushirika na umoja wa roho.
of a fellowship and the unity of spirit. Then if it's a former rain or latter rain,
Ndiposa kama yeye ni mvua ya sasa au mvua ya vuli, chochote ilicho,
whatever it is, his spirit and the purpose is right.
roho yake na kusudi lake ni sahihi.
Praise be the living God.
Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
You love the Lord.
Mnampenda Bwana?
Tell your children
Waambieni watoto wenu, kuambia watoto wao, kuambia watoto watoto wao.
to tell their children to tell their children. This should be a generational thing.
Hili linapaswa kuwa jambo la kizazi na kizazi.
As long as Jesus tarries, My family, we shall serve the Lord.
Mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana.
We know where this Lord brought us from.
Tunajua jinsi huyu Mungu alitutoa wapi.
We know the dangers that are in Egypt.
Tunajua hatari zilizoko Misri.
Praise be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
And the people who saw Joshua stand
Na watu walioona msimamo wa Joshua
and the supernatural things done in life of Joshua,
na mambo ya kimbinguni yaliyofanyika katika maisha ya Yoshua, wao pia walisimama wakimtumikia Mungu.
they also stand serving God. The same God who worked in Joshua is the same God who was working in them.
Mungu yule yule aliyefanya kazi na Yoshua ndiye huyu Mungu huyu huyu ambaye anafanya kazi ndani yao.
But when Joshua was away,
Lakini wakati Yoshua yuko pembeni, alivyoondoka, wakati Roho Mtakatifu hayuko katika maisha yako, wewe unaweza kufanya jambo lolote kirahisi.
he died. When Holy Ghost is not in your life, you can easily do anything. A person without the Holy Ghost is like an animal.
Mtu bila Roho Mtakatifu ni yeye ni kama mnyama, anaweza kufanya lolote, anaweza kuongoza popote.
Can do anything, can lead anywhere. Praise the be the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
But we thank God that He has given us a prophet
Tunamshukuru Mungu kwamba ametupatia nabii
to let us understand
ili atufahamishe
and to let us perceive
na tufahamishe vizuri
the correct mind of God
nia sahihi ya Mungu ije kwenye nia zetu, na si kwenye nia zetu tu, hata kwenye mioyo yetu pia.
to come into our mind. And not only in our mind, but also in our heart. And we believe and stand strong in this end time, representing kingdom of God.
Na tunaamini na kusimama kwa nguvu katika wakati wa mwisho, tukiwakilisha ufalme wa Mungu, ufalme ambao hauwezi kutikiswa.
A kingdom that cannot be shaken by anything. All other things will be shaken.
Ndipo falme zingine zote zitatikiswa
All other foundations will collapse.
na misingi yote mingine itavunjika, lakini huu wokovu, ujumbe huu utatimiza kusudi lake, na ulitumwa kumwandaa bibi harusi kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo, kuweka ndani yake sifa za bibi harusi.
But this one, this salvation, this message, it will achieve its purpose. It was sent to prepare a bride for Lord Jesus Christ, to put in her a bride of character. This message has not come to make you a believer.
Ujumbe huu haujaja kukufanya wewe mwamini.
No, you were a believer.
Hapana, wewe ni mwamini.
Praise the living God.
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
You were a believer before the foundation of this world was laid.
Ulikuwa mwamini kabla ya msingi wa ulimwengu huu, ulikusudiwa
You were predestinated and you were with God in eternity.
na ulikuwa pamoja na Mungu katika umilele.
Therefore, this message comes now in the time
Kwa hiyo huu ujumbe unakuja sasa
And sometimes I
space,
katika wakati na mahali,
Na wakati mwingine huwa nalia, unajua,
away from the beginning,
because I remember those days
mbali na kutoka kule
to
I used to be
mwanzo,
remind you
in the bush alone.
kwa sababu nakumbuka siku zile ambazo nilikuwa
kukumbusha
of your nature
kichakani peke yangu,
When they had chased me
kwa asili yako
that you had
walikuwa wamenisukuma kutoka nyumbani
ambayo ulikuwa nayo wakati ulikuwa na Mungu.
when you were with God in eternity.
na nilikuwa siwezi kumheshimu yeyote yule,
That's why the Bible says we came from eternity,
Ndio sababu Biblia inasema tulitoka katika
na yote ambayo
we
milele
kwenye mawe na
dropped in the time space,
tukaja katika kipindi cha wakati,
ndege, nyoka na miti na panya.
we are now here in the end time, going back to eternity.
sasa wakati wa mwisho tukirejea umilele.
Praise the living God.
Who will be there as my brothers and sisters.
We are not people of the world.
Sisi sio watu wa
Sasa wakati mwingine
The
ulimwengu hapa,
nasema, Bwana, sikujua kama kuna watu wengi kiasi hiki wangekuwa
elements of this world cannot
pembe za ulimwengu huu
ndugu zangu na dada zangu.
catch up with us.
And that's why you will excuse me
hazitukamati sisi.
We are a different material.
whenever I have the opportunity to preach.
Sisi ni watu wa vitu tofauti,
Nilikuwa nafurahi kuhubiri,
We cannot sink.
Preach with all my heart.
hatuwezi kuugua.
ninahubiri kwa moyo wangu wote.
No, whether you
Hapana,
It's me.
place a stone on us,
Huyo ni mimi,
hata kama ukiweka jiwe juu yetu,
we are not a sinking material.
I have no reason to withhold it.
sisi sio watu wa
na mimi sina sababu ya kuzama popote pale.
We shall always rise up.
sisi juu,
One time,
Ndugu Branham wakati mmoja
he saw people gathering.
tunaenda juu,
We are going up.
aliona watu wakikusanyika,
tunaenda juu.
Praise the be the living God.
And you
Utukufu kwa Mungu aliye hai.
Do you love the Lord?
remember he preached the message.
Je, mnampenda Bwana?
na unakumbuka alihubiri ujumbe,
May the Lord bless you abundantly.
What is the attraction in a man?
Mungu abariki nyinyi kwa wingi.
nini kinavutia huyu mwanaume?
And I can say one thing.
Nami naweza kusema neno moja, alisema
He said, because God was fulfilling prophecy.
kwamba kwa sababu Mungu alikuwa akitimiza unabii.
And we are gathered here
Basi tumekusanyika hapa
is prophecy being fulfilled.
ni unabii ukitimizwa,
Because God showed you to the prophet.
kwa sababu Mungu alikuonyesha wewe kwa nabii,
I knew
nawe ulikuwa katika nia ya Mungu kabla hatujaja hapa,
before you came here. And I have a reassurance in my heart
nami na uhakika sana moyoni mwangu
that if you stand balanced and focused in this word,
kwamba ukisimama kwa ujasiri na kumakinika katika neno lake,
I'll see you in the morning.
nitakuona kule asubuhi.
Let me tell you one thing.
Acha niwaambieni jambo moja.
Some of us have ever died.
Baadhi yetu tulishawahi kufa.
Me, I've ever left this body.
Mimi nishawahi kuacha mwili huu
And I've ever met God.
na nimeshakutana na Mungu.